Tuna imani na wazazi. Wazazi kweli, kweli, wazazi kweli, kweli,
Kweli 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 wazazi.
Uchungu wa mwana Samia kweli, kweli, Samia kweli, kweli, tuna imani na wazazi.
Aujuaye mzazi.
Tuna imani na wazazi. Wazazi kweli, kweli.
Kuna vijana walikupokea tukiwa pale chini. Mzee Mgaza, naomba upokee salamu.
Fagili ya CCM, fagili ya Kizanzibari.
Wawa Arwa arwa Sisi CCM, elimu na matumaini, Mwenge ye minya
Nyinyi ni nani? Kauli yenu, alama yenu, ikizie uchungu wa mwana, mtoto mleavyo, kama akimkunje, akikauka, kiatu cha mtoto, kiatu cha mkubwa, mtelezi wa mlenda, moto wa CCM.
aje mzazi, ndivyo kwavyo, angali mbichi, akutiki, awe mkubwa, awe mtoto, au mtu mkubwa, au zimu na chafya.
Hapo hapo vipi?
Hapo sawa, hapo sawa.
Hapo vipi? Nitajieni jina la waziri mkuu,
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim,
nitajieni jina la makamu wa rais,
Mheshimiwa Philip Mpango,
nitajieni jina la rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Piga kelele kwa waziri mkuu, piga kelele kwa makamu wa rais, piga kelele kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwe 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 mwe.
Na leo
Na leo tumekutana, tumefurahi vijana, kwanza tunaulizana habari za mwaka jana.
Nzuri.
Shikamooni waungwana.
Marhaba. Manzese,
Manzese na nyumbani, mtaa Mwembeni, kata Manzese, wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Tunasema karibuni.
Asante. Karibu sana
Karibu sana mwenzetu, karibu kipenzi chetu, karibu mgeni wetu, hapa sisi ndo kwetu.
Mama Hadija Ali Sadiki Toa.
Mama Hadija Ali Sadiki, toa wasiwasi, tumeshakupa nafasi kwa kazi ya mwepesi, wenzetu tumekumisi, lazima tukuchumua.
Mama, twakupenda sana,
Mama takupenda sana, wazee hadi vijana, jinsi tulivyojazana, wenyewe si mnaona.
ona tulivyopendeza.
Ona tulivyopendeza, wapinzani wataweza?
Hawawezi
Bora kwa kuwekeza, haya ni mambo ya fedha, chezea CCM wewe.
chipukizi kukuona.
Chipukizi kukuona, wote tafurahi sana, umefanya maana, twasema karibu sana.
Msafara.
Msafara kuja nao, twatoa pongezi kwao, wameacha kazi zao, wamekubali ujana, wape shukrani zao, ndio zalendo huo.
Karibu mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Dar es Salaam utufungie.
Karibu mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Dar es Salaam, tufungulie jengo letu na sehemu hapa kwetu.
Karibu mwenyekiti wa wazazi mkoa utufungie.
Karibu mwenyekiti wa sehemu mkoa, tufungulie jengo letu na wazazi hapa kwetu.
Jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo hongereni sana.
Jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo hongereni sana, mkutano wenu umefana, kwa wingi imejazana, hongereni waungwana.
Lingine
Lingine hapa kwetu Afrika hadi leo imefika, jina Yesu Samia inatoka, ndio maana wageni wengi Tanzania na Afrika.
wawekezaji.
Wawekezaji wana Afrika, watalii wana Afrika, uchumi wa nchi unaongezeka, heshima ya nchi inaongezeka, ndio maana tunamtaka mama.
Tunamaliza. Endelea. Uchaguzi wa mashina.
Uchaguzi wa mashina umekwisha. Uchaguzi wa mashina umekwisha.
Asanteni sana. Kampeni mkono mama.
CCM oye! Basi kwa kazi nzuri waliofanya watoto, mgeni wetu rasmi, mwenyekiti wetu wa wazazi mkoa wa Dar es Salaam amewapa shilingi 100,000 ili waende wakanywe maji. Hii taarifa ya umoja wa wazazi iliyoandaliwa na kamati ya utekelezaji ya baraza la wazazi wilaya ya Ubungo, alafu baadaye nikusomee. Karibu.
Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Wazazi, mwenyekiti mstaafu wa wilaya ya Kinondoni, babangu Mzee Madenge na mkufunzi wetu, mwenezi wetu wa wilaya ya Ilala na mkufunzi wetu, na baraza wetu wa mkoa kakaangu Sudi, pamoja na Ema wa mkoa, mchumi wa mkoa kakaangu Maganga, wajumbe wa kamati ya utekelezaji, itifaki imezingatiwa. CCM oyee! Ndugu zangu, kwanza niwashukuru viongozi wote kwa siku ya leo ambayo wametuwezesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyosikia katibu akitoa summary, tulianza asubuhi kweli, tulifunguliwa na kada wa Chama cha Mapinduzi ndugu Yona Solela mahali maarufu Rungwe, na tumepata baraka zake. Kwa kweli tunashukuru, na mada nyingi imetolewa Mheshimiwa Mwenyekiti. Kila ukimwona mtu akifanya kosa unasema ah, lakini sijamwambia. Kila akikengeuka unasema lakini hapo tumwambia, kwa nini unafanya hivyo? Unapata mashaka kwa sababu hujamwambia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, sasa tumewaambia na tunaomba wakajiongeze, kwa sababu wakufunzi wametumia vitabu ambavyo sisi tunatumia kila siku na wanavyo. Na bahati nzuri walimu walivyokuwa na wema wamesema watatoa na vitini. Ndugu zangu, naomba tusisome, tusome tukawatendee wenzetu haki, tukawatendee wenzetu haki. Usitoke tu ukaamua jambo lako, leo sitaki Bi Hadija na mwofoa. Kuna taratibu ambazo zimemuingiza, kuna chaguzi na kuna wanachama waliomchagua. Fuateni taratibu. Na pamoja na hayo, ndugu zangu, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa mkoa, ikiwa leo mimi Dr. Sabaya, mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Ubungo, na kuwa kiherehere kuja kukusumbua mkoani kana kwamba sikuona fomu ya kuja kuchukua mkoani pambane na wewe, haiko sawa. Nikiwa na maana kwamba kila uongozi katika sehemu yake, kama ni tawi ni uongozi kamili na ina taratibu zake. Ukija kwenye kata ina uongozi kamili na taratibu zake na cut off yake. Vile vile wilaya mpaka mkoani. Naomba ukawe kama ni wewe wa kata, kawe kiongozi wa kata. Kama ni wa tawi, kawe kiongozi wa tawi. Fanya kazi zako. Na tuna plan nyingi za maendeleo. Tunatamani tuweze kugusa wanajumuiya ya wazazi ambao hawana ajira aina yoyote, lakini sisi kama tunatamani tuweze kutengeneza kitu ambacho wao tusababisha wapate chochote, lakini hatutaki ile unataka kufanya, badala ya kufanya jambo ambalo litaleta heri kwa watu, unakuwa unahangaika na mambo mengine yasiyokuwa ya msingi. Unajua wazungu wanasema, Mzee Madenge anafahamu na wengine wanafahamu vile vile, wote mnafahamu kwamba darkness cannot drive the darkness except the light. Giza haiwezi kuondoa giza. Leo kama kulikuwa na giza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeondoa. Tunaamini kama kulikuwa na giza na drive giza, tumeondoa kwa sehemu. Na nashukuru mwenyekiti, unasema kwamba tutaendelea na trainings mbalimbali Kuondoa giza ili watu waweze kujua nafasi zao na waziheshimu. Na waziheshimu. Nyie ni mwanga sasa, kama na sisi ni mwanga. Wote tumefundishwa, tumepata mwanga, ile mwanga ikatende haki katika sehemu zetu. Nikiwasisitiza mara nyingi, nikiwaambia slogan yangu, ninaomba watu wabuni miradi. Mimi sipendi jumuiya ya omba omba. Kila ukiwa na jambo hata dogo, hata kununua maji katoni tatu, naomba. Na sisi tumeanza, sisi jumuiya tumeanza kamati ya utekelezaji. Waseme leo tumeomba chochote? Hatujaomba kapu lolote. Tumeonyesha mfano, hatujaomba. Tumesimama wenyewe kwamba na nyinyi muone mle kwa sisi wenyewe. Wanasema charity starts at home. Tumeanza sisi, hatujaomba popote. Tumeanza sisi kama kamati ya utekelezaji, tukasema lazima semina iwe na hadhi yake na iwe na heshima yake, hatutembezi kikapu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaombeni kitu ambacho tutafanya tujitegemee ni sisi kujipambanua. Usiishi miaka mitano una legacy yoyote ambayo umeacha kama kiongozi, haina maana. Na tunaomba sana. Kuna wengine ukifanya, mheshimiwa mwenyekiti, ukifanya chochote anawaza anataka kitu fulani, anataka kitu fulani, si anataka ubunge, anataka nini? Tumekuja kufanya kazi ya jumuiya, ikitokea chochote kile ni matokeo. CCM oye! Kama unakuja huna mpango, shauri lako. Kwa hiyo tufanye kazi, acha legacy kwenye nafasi yako ya kazi, acha alama. Na mwenyekiti wangu wa mkoa yuko vile vile hivyo hivyo. She is a woman of is iron women. Anapenda kuacha alama. Kwa hiyo na sisi tuache alama. Kuna vitu vingi vya kufanya. Kuna ubakaji kule, watoto hawatendewi haki. Hauna ofisi, hauna chochote. Unapata taarifa ya kwanza kusema huyu anataka udiwani ya nini? Fanya kazi, ikitokea ni bahati yake, kwani we Mungu? Mungu ana mambo mengi, ana mipango mingi. Tufanye kazi, wanajumuiya ya wazazi, tufanye. Jumuiya lazima isimame. Sisi tuko strong, sisi ni watu wazima, na sisi ndio wenye wanachama wengi. Ndio wanasema jumuiya ya wazazi ni nchi ya nini? We have to show practically, lazima tuonyeshe kwa vitendo kwamba ni injini ya chama. Na tunakuja, nataka mwenyekiti ajue tu, tumemaliza hii mwenyekiti, tutakuja chini kwenye ziara mbalimbali. Na mwenyekiti kuhakikisha wilaya ya Ubungo iko salama, hakuna shida aina yoyote, iko salama, na utaona mwenyekiti iko salama. Tutashuka kwa kufanya kazi, hatushuki kwa majungu, tunashuka kufanya kazi ya jumuiya ya wazazi ile ambacho tumeiomba. Na niwasisitize wale wameanzisha miradi muda mimi unafikiria juu ya Ubungo. Karibu mwenyekiti. Oya, oya, oya. Oya, oya, oya. Kweli, kweli, kweli. Kweli, kweli, kweli. Oya.
Ubungo mnanifanya nivue na miwani kidogo. CCM oye! Uchungu wa mwana, malezi bora kwa mtoto, kesho kwa mzazi ni taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wilaya ya Ubungo Dr. Rhodes Sabaya, katibu wetu wa Ubungo Kampendeza, wajumbe wa kamati ya utekelezaji, waheshimiwa wakufunzi, baba yangu, mzee wangu, rafiki Comrade Madenge, hii ni hazina na nimefurahi kuiona iko hapa sasa. Lakini pia mzee wangu machachari kabisa, Mzaramo asiyekuwa na nongwa, na hakika leo mmepigwa mipasho, lakini mmepikwa mkapikika. Mzee Sangala, nimefurahi kuona.
Na wajumbe wa baraza la mkoa, mjumbe neki kwa wazazi taifa Sudi Kasim Sudi, mjumbe wa baraza kutoka Ubungo Kalokula, uchumi, katibu wa elimu malezi mkoa, mganga, wenye viti, makatibu, maema wa wilaya ya Ubungo, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hadhara yangu ya kwanza baada ya kuwa mwenyekiti wa mkoa kuja Ubungo, na nimeisubiri kwa hamu sana kufika hapa. Nawapenda, ila ndugu zangu, uchaguzi umekwisha. Uchaguzi umefanyaje? Umenitaka, haujanitaka, nimekuwa mwenyekiti wa mkoa na uchaguzi umekwisha. Sina adui, sina rafiki, ila nina watumishi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kwa jumuiya ya wazazi. Tuko hapa kwa ajili ya kukitumikia chama na jumuiya yetu, kuiongeza thamani jumuiya yetu ili kuhakikisha tunashika Dar es Salaam Chama cha Mapinduzi 2024 2025, lakini pia kuiongezea thamani na heshima Chama cha Mapinduzi katika maeneo tunayoishi, kwa sababu tunaishi nao. Mama Samia amefungua, ametengeneza historia ya nchi hii. Mheshimiwa Rais Daktari Mahiri ametufungulia mikutano ya hadhara. Kama tumefunguliwa mikutano ya hadhara, ni wajibu wetu wana CCM, wana jumuiya kuwa wamoja. Tusianze kupopoana mawe wakati tumefunguliwa mikutano ya hadhara. Kwa itafika badala ya kupopoana mawe wenzetu, tuhakikishe kwamba tunawajibu kwa hoja, tunaanza kubomoana sisi wenyewe kwa wenyewe. Naomba Ubungo pamoja na kuwa salama, naomba makundi yafe leo hii. Ninapotoka katika mlango huu, ninapoongea na mwenyekiti wa wilaya Dr. Sabaya, anaambia mwenyekiti, Ubungo iko salama kweli kweli, sio salama kisiasa, salama kweli kweli. Nataka niwaambie siri, Kampendeza katibu ni senior katibu katika historia yake ya utumishi. Ubungo mmepata bahati kubwa sana kupata katibu anayejua kazi yake. Mkicheza na bahati hii ya Kampendeza, mmekwenda na maji. Na nisingependa kuona Ubungo haitawaliki, Ubungo haiongezeki. Jamani, Sabaya ndio mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo hii yenye kata 14. Kampendeza ndio katibu. Tukae katika nafasi zetu. Tumefundishwa wajibu wa kiongozi, tujue nafasi zetu, tutatue shida zetu, lakini tutengeneze taswira ya jumuiya ya wazazi. Nilitaka kuyasema haya kabla sijaingia kuongea maneno mengi katika kamati ya utekelezaji. Bahati nzuri nilikuwa naisubiri fursa hii, kwa nina mengi ya kuyaongea. Kwa kwanza nilikuwa nataka niwaombe sana tuondoe makundi, tukaing'arishe Ubungo. Ubungo imetoka katika wilaya ya Kinondoni. Mimi nimezaliwa wilaya ya Kinondoni. Ubungo ni nyumbani. Ningependa sana kuona mambo yananawiri ndani ya wilaya ya Ubungo, ndani ya jumuiya ya wazazi. Jamani, niwahakikishie tu, jumuiya ya wazazi haijapata viongozi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Jumuiya ya wazazi ndani ya mikoa 32 ya Tanzania ina wenye viti na makatibu, ina wajumbe wa mabaraza ambao mimi nikiwaambia Naweza kusema ni moja ya jumuiya ambayo inang'ara, na tukisimama katika kufanya kazi tutabadilisha jumuiya hii ya wazazi katika ngazi ya kitaifa na kuipa taswira na kuiongeza thamani, na huo ndio wajibu wetu. Sasa ndugu zangu, nimepokea taarifa ya kazi, lakini kabla sijaingia kwenye taarifa yenu ya kazi, jumuiya ya wazazi, wajibu wetu tunadili na malezi na maadili. Nilichokiona hapa leo hii kwa Chipukizi, nimeguswa na moyo wangu. Wakati nakuja kwenu kuomba kura, niliwaambia mimi ni uzao wa shule ya jumuiya ya miaka ya 80. Nitaendelea kuliongea hili kwa sababu naliishi na ndio mwenyekiti ambaye nimeshika hiyo nafasi kwa miaka 5, utaisikia hii story. Kwa sababu naamini itaenda kubadilisha taswira ya jumuiya yetu, lakini pia kuiongeza thamani na kutukumbusha wajibu wetu kwa watoto. Hii Chipukizi ndio imetulea sisi. Nina mwenyekiti bingwa pale wa Makuburi, yule ametoka kwenye UVCCM. Kila siku wanaamsha amsha wale. Jamani, amekuja kwenye jumuiya ya wazazi. Tumuonyeshe kwamba kule alipotoka alichelewa kuingia huku, kwamba huku ndio kwenye malezi kwenyewe, na huku kwa uhai wa chama ni wanachama, na ni lazima tumtoe kwenda kuongeza idadi ya wanachama. Hili nilikuwa nataka kuliongea, lakini nimepokea hali ya malezi, mazingira na elimu ya afya katika wilaya ya Ubungo. Muongelea mambo ya ukatili wa kijinsia, mambo ya ulawiti wa watoto wa kiume na mengine. Jamani, moja ya ajenda yangu kubwa zaidi ya kusema tunawezesha uchumi wa kata ni kuhakikisha tunaenda kusimama na malezi, kwa sababu sisi ndio tuna dhamana ya malezi, na malezi haya tunayafanya kutoka nyumbani. Hawa watu wanaofanya ukatili wa kijinsia, ulawiti wa watoto, tunaishi nao. Kwa ni wajibu wetu kuhakikisha tunaenda kutoa elimu na kusimama kama viongozi husika kupinga unyanyasaji wa kijinsia, kupinga ulawiti. Tusiende tukawa sisi ndio chanzo cha kuleta tamaduni ambazo si za kwetu, kuharibu mila na desturi za Mtanzania. Tutapoteza identity, tutapoteza utambulisho wetu, na hatuko tayari kupoteza utambulisho wetu. Na Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kina sera ya malezi ya vijana na watoto ya mwaka 1987. Mwenyekiti wa taifa alipokuja Dar es Salaam kwenye mafunzo ya kamati ya utekelezaji alitupa heshima kubwa. Alisema anategemea kuzindua kongamano la malezi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na moja ya ajenda ya kongamano ile ni kufanya review ya sera ya 1987 ya malezi ya vijana na watoto katika chama chetu cha Mapinduzi, na hakuna sera nyingine ya malezi isipokuwa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa tunapaswa sisi kama jumuiya, mkisoma kanuni yenu, kwenye kanuni, moja ya madhumuni ya jumuiya ya wazazi ni kusimamia malezi na utekelezaji wa sera ya malezi ya mwaka 1987. Sisi ndio tuna dhamana hiyo kama jumuiya ya wazazi. Sasa kama tuna dhamana hiyo, tunashindwa kwenda kupiga vita upotoshaji wa maadili ya Tanzania, tutakuwa tumechukua dhamana ambayo hatujui maana yake. Na nina hakika wakufunzi waliweza kuwapitisha katika dibaji ya jumuiya ya wazazi na kanuni za jumuiya ya wazazi, mkaweza kuyaona haya. Naomba tuyazingatie. Lakini mwisho nataka niongelee kuhusu positive parenting. Positive parenting nafikiri ni malezi mema ama ni malezi chanya, kwamba tuna wajibu wa kwenda kusimamia malezi chanya huku chini kama jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam imeanzisha maongezi na Wizara ya Jinsia na Makundi Maalum kuhusu training ya positive parenting, malezi chanya kwa makatibu wema, lakini na viongozi wote wa kata 102. Tutakapofikisha maongezi hayo sehemu salama, Viongozi wetu tunaweza kuingia MOU na wizara hii ili tuweze kuwafanyia training viongozi wote kwa ajili ya kwenda kufundisha watu wengine. Nyinyi ndio mtakaoenda kuwa wakufunzi kuwafundisha wengine malezi chanya, na sisi tutapata training hii kutoka katika wizara iliyokuwa na dhamana hii. Tutakapofikia huko mbeleni, tumekubaliana na kuingia MOU nao, basi kwa hakika tutakuwa tumeweza kuwa wakufunzi lakini wasimamizi wa malezi chanya, na tuweze kwenda kushusha elimu hii chini na kuweza kuokoa kizazi chetu. Naomba sana tukatimize wajibu huu, na fursa itakapofika, tutakapopata training hiyo, twende tukaitumie kikweli kweli, kwa sababu ndiyo itakayoongoza na kutupa dira kwa majumuiya ya wazazi nini tunafanya, na itatuongezea thamani na uwepo wetu. Mwisho tulikuwa tunaongea kuhusu masuala ya miradi. Mwenyekiti wenu Sabaya anatamani sana kata zote 104 muwe na miradi, lakini nikamwambia Ubungo iko pembeni ya moyo wangu. Leo nitadondosha bomu ambalo sikupaswa kulidondosha. Mkoa wa Dar es Salaam tuna mradi ambao tunategemea utakapopita na kumalizika, kushushwa chini, kuanzishwa kwa shule za awali za jumuiya ya wazazi katika kata 102. Jamani, tafiti zinaonyesha malezi yanaanza katika ngazi ya awali. Watoto wa miaka 2 mpaka miaka 5, hapa ndio tunafanya installation ya software ya mtoto aweje. Unamtaka mtoto awe nguli, unamtaka mtoto huyu awe mzuri, unataka mtoto huyu awe daktari. Tunaanza kufanya installation ndani ya miaka 2 na mpaka miaka 5. Tukifika juu huku mitaani, katika lugha ya kawaida huwa tunaongea, mzee yule bwana ana mambo ya kitoto, kwa sababu tunaona hafanani na umri wake yale mambo anayofanya, si ndivyo? Lakini tafiti zinaonyesha kama mtoto hajapata malezi sahihi ndani ya umri wa miaka 2 mpaka 5, tabia ambazo mtoto alizokuwa nazo zinajirudia ukubwani mwake, utu uzimani mwake. Kwa hivyo ni wajibu wakati tunaongelea malezi, tuongelee malezi katika stage sahihi. Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, daktari mahiri kabisa, mama shupavu, shujaa, ametujengea madarasa ya kutosha mno. Kwa elimu ya msingi, elimu ya sekondari inaelekea kutokuwa tatizo, lakini wajibu wa jumuiya ya wazazi ni kujikita kwenye malezi, na malezi hayaanzi ukubwani, malezi yanaanza utotoni. Na utotoni maana yake ni kuhakikisha tunamiliki shule za awali ambazo tutakaweza kuwashape watoto wetu waliokuja kusimama hapa hawa chipukizi katika kila shule tutakwenda kuanzisha katika kata 102, tukiwa na tawi la chipukizi tunalolilea katika kata. Nina hakika tutaweza kutengeneza vijana wenye uzalendo wa nchi hii huko mbeleni, lakini nina hakika tutatengeneza vijana ambao watakuelewa nini maana ya kuwa kiongozi na kusimama. Wenzetu wa nje hawasemi vibaya sana nchi yao kwa sababu wana uzalendo waliozaliwa nao kutoka nyumbani mpaka shuleni. Mimi bahati nzuri nimepata fursa ya kwenda kutembea tembea kidogo huko duniani. Nilifika UAE pale Falme za Kiarabu, siku ya bendera, wanasema flag day, ndani ya Falme za Kiarabu, nyumba zote utazikuta zimewekwa flag ya UAE. Ni sherehe kubwa sana, watoto wote wanaveshwa flag. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba wale watoto wanaozaliwa kizazi na kizazi wanaambiwa hii ndiyo nchi yako, iheshimu, itumikie, na unapaswa kuulinda utaifa wako na uzalendo wako kwa harama yoyote. Tusipofanya hivyo kwa watoto wetu, tusipofanya hivyo kwa watoto wetu, tutakuwa na taifa la ajabu sana. Wajibu huo tunao. Kwa tutakapoenda kuzindua mradi wa shule 102, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wilaya, Tumeteta sana kwenye hili, kwenye simu, ana kwa ana na hapa. Uta identify kata ambazo zitakazokuwa tayari zina maeneo, watawasilishwa kwa katibu wako wa wilaya kuangalia kwa kuzichakata na kuhakikisha kwamba kweli wilaya hizi zina maeneo ya jumuiya ya wazazi tayari kwa kuanzishiwa mradi wa shule za awali. Mradi huu hautakuwa tu tunapeleka elimu, lakini tutakwenda kufanya malezi, lakini itakuwa source of income, chanzo cha fedha kwa kata husika. Na mradi huu hautakuwa tu wa shule, maana yake kutakuwa na ofisi ya jumuiya pamoja na kituo cha malezi pamoja na maeneo ya michezo. Jamani, tunapoongelea siasa na uchumi, tunaongelea uchumi katika nyanja zote tano. Na hili natamani katika uongozi wangu ndio jambo nitokolisimamia. Tutaweka elimu, tuokee kizazi chetu, tutaweka malezi, lakini tutaweka chanzo cha uchumi. Sio jamani, kata unataka rimu mbili, tunapiga simu kwa mwenyekiti wa wilaya. Lazima tujitambue. Sisi wote ni watu wazima na lazima tuchangie katika taifa letu. Kwa hivyo Sabaya, unauelewa vizuri mradi huu, lakini na nimeomba niongee hapa na ndo hadhara yangu ya kwanza kuiongea, ila tunapokwenda huko mbeleni kwa uwezo wa Mungu niwahakikishie tu ndani ya miaka miwili ijayo tutakapoweza kusimama katika hilo, jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam itakuwa ya kukumbukwa. Kama kutakuwa na sehemu ya kuwekewa souvenir ama sanamu pale, tunaweza tukatengeneza. Jamani, tukawe viongozi ambao tutasimama na miradi, tutakosimama katika utumishi, tutakohakikisha kinachoanzishwa kinakuwa, na tusiende kuwa viongozi wapigaji, kwa sababu ukiwa mpigaji lifespan yako, uhai wako ni mfupi sana kuliko ukiwa kiongozi wa kweli. Wakati tunafanya mafunzo ya kamati ya utekelezaji tuliita viongozi kutoka mkoa, lakini leo hii mmemuita mzee wangu Sakaraja, mmemuita babangu mzee Madenge. Msingewaita hawa kama kazi zao hazijaonekana, msingewaita. Midhali mmewaita, maana yake kazi zao zimesongea zaidi kuliko wao wenyewe. Twende tukaache legacy. Ameongelea mwenyekiti legacy, alama. Na hatuwezi kuacha alama katika ngazi ya mkoa ama ngazi ya wilaya bila kushuka chini. Mimi nikitazama mundani, inawezekana kuna wabunge, inawezekana kuna madiwani wajao, lakini hauwezi kwenda kuwa kama mimi ndo naingia kwenye kamati ya siasa ya mkoa, huyu bwana anaingia kamati ya siasa ya wilaya. Tukikuona wewe kiongozi mpigaji, hakuna ambaye atakayehangaika na wewe. Lakini tukikuona umesimama na kweli unaweza kusimamia miradi, unaweza kusimamia jumuiya, unaweza kutuheshimisha, tutakupigana kufa na kupona vita hiyo kuhakikisha wazazi wanaenda kuwa viongozi. Kwa kusema haya machache, na hakika ni mengi sana, niseme nawatakia mafunzo mema. Leo ndio mwanzo wa mafunzo haya. Siamini kama ndio mmefunzwa mkafundika mkaenda kuwa wari warikwa. Wazaramu wananielewa. Inawezekana mkatoka hapa mkaenda mkawatia wakufunzi fedhea. Naomba mwende mkawe wari warikwa na si wari vigego, mkaenda kuharibu haribu mambo, kaonekana hii semina haijafanya jambo. Mwenyekiti, hii semina ndio imeanza. Hatutegemei kama hapa ndio tumewapiga brush wamemaliza. Tunategemea kuwa na hizi kama 3 4 ili tutengeneze viongozi sahihi, ili tutengeneze viongozi mtokoongea lugha moja. Jamani, narudia tena, tofauti zetu tuziweke pembeni, tusimame wamoja, tung'arishe jumuiya yetu na twende tukawe viongozi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Uchungu wa mwana. Kwa kusema haya machache na mengi, nasema nimeahirisha semina hii. Asante sana.